Kiamini haki yake. Kikobe hataki kusikia malezi kuhusu kipini za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani? Kikobe hataki kusikia malezi kuhusu kipini za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Kipi anataka mali yake, haki yake. Kikobe hataki kusikia malezi kuhusu kipini za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani?
Habari za saizi jamani?
Salama salama.
Kwema kabisa.
Kwema. Shwari.
Wajua ukiwa na mabosi kama hawa bwana.
Hapa kahawa kwenda mbele.
Ah, ah.
Hapa kahawa kwenda mbele. Angalia usije ukaungua, angalia kijana wangu. Naona ina moto sana hiyo. Eh?
Mwenyekiti.
Eh?
Ah, hii ni hatari kubwa sana.
Umeiona eh?
Yaani hii ni kiboko.
Sasa hiyo
Kahawa hii kali.
Hiyo kahawa inatoka milimani. Nimeenda mwenyewe. Maana nilikuwa nikiagizia naletewa kahawa sio, eh? Nikawasema ngoja niende, maana wateja wangu mnalalamika, ikanilazimu nipandishe mlima Kigongoi. Nikaenda kakutana na miti inaitwa buni, ambayo ndio kahawa yenyewe Arabica, ndio hii sasa.
Samahani jamani.
Juu ya 80.
Ilikuwa kuna kitu kinanitatiza sana.
Ndio.
Hapa kijijini pana ugomvi sana. Lakini huu ugomvi unasababishwa na mila.
Ehe.
Kwa mfano, mamangu alikuwa anaishi na mzee vizuri sana. Mzee wangu alifariki, akarisiwa. Tena akatokea baba mwingine akaja akamrisi mama. Na akapata mtoto. Mungu akaleta maajabu yake. Mama alifariki na baba pia akafariki. Tukabaki mimi na mdogo wangu. Hapa pakoje kuhusu mila? Yaani kuhusu migawo ya hii mali.
Kuhusu migawanyo ya mali ni lazima ndugu yako apate.
Hapa sasa mzee Musa ndio anaponishinda. Anapataje?
Usipaniki. Umesikia kijana wangu? Usipaniki. Yule mtoto kazaliwa wapi? Kazaliwa pale ndani ya nyumba yenu?
Ndio.
Ndio mama yako mzazi wewe?
Ndio.
Wamwitaje?
Yule ni mama.
Na wewe alizaliwa?
Mdogo wangu.
Lakini ujue ni mila na desturi huku kurisiana. Hata hiyo huko kwetu Usambani. Msambaa mwenyewe akwambia kukigwa mfune kutenuka mwae. Yaani anapokufa baba pale ndani anakuja baba mdogo anarisi, anasimamia sisi watoto wake. Kuliko baba mwingine aje huko kabila nyingine aje aweke mbegu pale, zitakuwa mitihani. Ndio kuja kutokea mfarakano mkubwa. Wazee wa Kisambaa walifuata mila hii kwa niaba ya kuliona hilo kwamba tukimwacha huyu mama akipata baba mwingine kabila nyingine, kinachokuja mali hizi zitachafuliwa za watoto. Lakini huyu ana uchungu na watoto wake.
Sasa mzee Musa, ngoja. Hapa mimi ndo anaponishinda. Mimi natamani mila ifutwe kabisa.
Kwani wewe ulikuwa atakaje?
Anapataje?
Usipani.
Anapataje mali? Hii mila ina nani? Mbona haina jibu kuhusu huyu mtoto anafanywa nini humu ndani?
Mtoto wewe. Mdomo wako utakuponza huo. Huo mdomo utakuponza huo. Mali zikifanyaje?
Sasa mimi nilijua tu. Mimi nilijua tu.
Ulijua nini?
Mwenyekiti, ikawa yako wewe kunywa.
Pia nataka mali yake ya mimi haki yake. Kikobe hataki kusikia mali kuhusu Kipii za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza. Kipii anataka mali yake ya mimi haki yake. Kikobe hataki kusikia mali zimuhusu Kipii za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani?
Afadhali umewahi kurudi, maana ilikuwa najiandaa kuondoka. Kaka, nahitaji kujua hatima yangu kwenye hizi mali.
Hiyo ni adabu ya wapi Kipii? Hiyo ndo salamu? Una matatizo gani mdogo wangu?
Matatizo yangu mimi ni kutaka kujua tunagawa vipi hizi mali.
Kipii, hata mimi sijui tunafanya nini, kwa sababu hizi mali ni za baba. Baba yako amezikuta, na ibaki tu busara yangu mimi kukugaia wewe.
Kwa kuwa umeamua tupeane ukweli, acha na mimi nikwambie. Baba wakati anamrithi mama hakumkuta na mali kama hizi, alimkuta mama akiwa hana kitu.
Haya kweli ni maajabu ya Musa. Ni sawa, lakini babako amelima kwenye shamba la mtu. Wewe unategemea nini hapa?
Anataka mali yake ya mimi haki yake. Kikobe hataki kusikia mali zimuhusu Kipii za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani?
Ah, kiongozi. Naona leo umelala kibosi.
Ah, master. Naona umejipanga sana. Leo hatuwezi kulambwa. Karibu sana.
Acha kunipalilia kwa mgongo wa chupa wakati unajua muda unakwisha. Naomba toka tuondoke.
Naomba unisamehe bure. Mke wangu ametoka mpaka muda huu namsubiri. Ameenda kwa kaka yake. Kwa hivyo hebu kaa kwa muda mchache tukiwa tunamsubiri wote kwa pamoja.
Umeanza mambo yako Kimbota. Sasa unajua atarudi saa ngapi?
Naomba unisamehe sana na kuahidi.
Ama kweli ningejua uje mwisho wa safari nisingepitia huku kabisa.
Kipii anataka mali yake, amini haki yake. Kikobe hataki kusikia mali hazimuhusu Kipii ni za baba yake.
Nisikilize kitu. Acha mimi niingie ndani nijiandae. Atakapotokea tu tunaanza shughuli.
Ona dada na kaka
Au unasema?
Hebu jiandae tuondoke.
hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani.
Hapa tutumie hekima kubwa sana, na hekima hii ya kuwajenga hawa watu wawili. Huyu kapaniki hivi, hatujui wa kike kapaniki vipi, na paka anakuja anamuuzi kakake, hujui alikuja kwa msingi upi au kwa njia ipi ya kumwelezea kakake. Inawezekana pia kaja na ukali. Sasa watu wawili hapa bila kuwakalisha chini, kutakuja na mfarakano mkubwa sana. Yule wa kike ana marafiki zake, ana wapambe wake, wa kiume naye hali kadhalika vile vile. Kinachokuja baadaye ni tuweze tukapoteza mmoja wapo hapa. Mimi nachoomba tutumieni hekima, busara, tufuatilie njia mbadala.
Lakini jamani, haya mambo yanapaswa kuangaliwa. Mnaona kijana alivyoondoka hapa kwa hasira. Sawa, tunajua, lakini sasa kuna mila na kuna serikali, kuna sheria. Cha msingi hapa ni kuangalia hawa watu hawa watoto wako hawa wawili, umeona, ni kiasi cha kukaa na yule kijana chini na kumwelezea kwa kina sheria zinaendaje. Lakini kama hivi alivyoondoka kwa hasira hapa, yanaweza akatokea mengine. Na hapana, sio akajinyonge.
Akajinyonge au?
Inapaswa tukae naye chini ili tumueleweshe, japo kwa mimi kwamba mimi nakuja tu mara moja moja, mimi manake niko huko mjini, leo nimekuja, kesho sipo, kesho nipo. Lakini hawa watu wawili wanatakiwa wawekwe chini, waelezewe, wafahamishwe jinsi ya mila na jinsi ya sheria za mambo ya kiserikali. Kila kitu hapo kinatakiwa kiwe wazi. Lakini unajua mara nyingi sana wanaume, samahani mwenyekiti Mzee Musa, sio kama nakosoa wanaume, lakini mara nyingi sana
Hamna neno, hamna neno, hamna neno. Hamna neno. Weka tuliweke vizuri ili. Weka tuliweke vizuri, hatutaki watoto wakosane.
mara nyingi sana wanaume wanajikuta wao ndio wenye sheria na kudidimika watoto wa kike. Kwa hiyo hapa alichokiongea ni kwamba ana hasira hapa, anajikuta yeye ndio mwenye sheria pasipo kujua kwamba yule pia ni mtoto wa kike na ni ndugu yake.
Kipii mdogo wangu, najua unajua kuwa huna haki yoyote kwenye hizi mali, lakini ni kutokana na uzembe wa mzee wako. Hivi uliona wapi nguo kuukuu ikawa na thamani sawa na nguo mpya?
Kwa hiyo unataka kunidhulumu?
Sina maana hiyo. Nikushauri kitu, ni bora ungeenda kwenye baraza la wazee, hapo ungejua kila kitu kuhusiana na hizi mali. Vinginevyo utapoteza hadi haki yako.
Mimi naona una akili vizuri kutokana na hayo unayoyawaza.
Mimi sina akili vizuri.
Kipii anataka mali yake, amini haki yake. Kikobe hataki kusikia mali hazimuhusu Kipii ni za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani? Hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani?
Yaani nimevaa miwani pia nakosea njia. Yaani hivi bwana. Ah, Masauti huyo. Masauti. Ah, vipi bwana?
Safi.
Kama kawaida.
Habari za kazi?
Mbona huonekani sasa?
Mimi mbona nipo?
Wewe bwana huonekani bwana.
Hautembelei wenzako.
Sasa hivi kama unatoka.
Mimi naelekea, natoka nyumbani naelekea shamba.
Ah, unaelekea shamba.
Sawa.
Hapo wewe nawe. Ah, sikiliza sasa. Unajua bwana hapo kuna mtu anatoka Bongo huko mjini, sawa eh?
Ndio.
Anahitaji shamba, ni mwekezaji.
Kuna mtu anatoka wapi mjini?
Eh.
Shamba huko.
Eh.
Ni mwekezaji.
Eh, anahitaji shamba.
Ba. Kuna mtu yuko mjini. Ni mwekezaji yeye.
Ya, anahitaji shamba.
Shamba.
Eh.
Basi haina shaka.
Nipe maneno.
Na kashamba kangu pale juu pale.
Ah.
Nimepakana na huyu kijana huyu anamuita Kakobe.
Ah, Kakobe.
Nadhani unamfahamu.
Namjua Kakobe.
Sawa kabisa. Sasa lile shamba mimi nahitaji niliuze.
Ah, sasa fanya mpango, unajua mtu ana hela, wacha utani. Mabosi hapo angalia, mabosi waje wanasemaje? Ukipata mteja, ukimletea mteja unapata 50,000 ya maji. Sasa 50,000 yote ya maji hiyo ya nini?
Sasa umesikia?
Ndio.
Wewe nenda uendapo.
Ndio.
Na mimi acha niende shamba.
Ndio.
Nikirudi nitakutafuta jioni tuliongelee hili swala.
Ndio. Ndio, ndio.
Alafu majibu mazuri utapata kwako na huyo bosi wako.
Ndio. Ndio, ndio. Fanya kweli bwana mjomba wangu.
Hapa kwangu limeisha hili.
Fanya kweli bwana.
Hapa kwangu limeisha. Wala usiwe na wasiwasi.
Fanya kweli bwana.
Wewe usiwe na pressure.
Kipi anataka mali yake, amini haki yake. Kikobe hataki kusikia malezi kuhusu Kipi za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani,
Fadhali, maana nilikuwa nishaboeka kabisa.
kisa mali za urithi wamepoteza imani.
Kaka, hizo ni dalili za kuitwa ndani. Sio kila kitu kiwekwe wazi.
Hii sio kawaida. Hata salamu hivi ana ugomvi na sisi?
Hiyo ni siri ya mtungi. Mara nyingi anayejua kata. Sasa wewe nenda. Maana hata hivyo
Kisa mali za urithi wamepoteza imani.
Brother Ram.
Ndio.
Karibu sana bwana, karibu sana.
Asante sana bwana.
Nilikuwa natoka kidogo naenda kule bondeni kule kwa ajili ya kumwagilia mwagilia ile mboga, si unajua tena.
Aha, sawa sio.
Na brother, ni kweli mimi siko sawa. Siko sawa na ni kwa sababu ya matatizo ambayo yananisumbua sana. Ukizingatia kila ninavyojitahidi kutafuta ufumbuzi, lakini naishia kufeli.
Ndio.
Ni hili jambo la mdogo wangu Kipi. Kipi anataka mirathi, anataka tugawe mali.
Ndio. Ndio.
Lakini Brother Rama, mimi kila ninavyoangalia hili swala, kama nitaingia kwenye mtego wa Kipi wa kugawa mirathi, ina maana nitakuwa nimegawa undugu kabisa. Hiki kitu kinaniumiza sana mimi na nashindwa jinsi ya kupata ufumbuzi.
Ndio.
Namba zaidi, nimeshakaa na baadhi ya wazee, yaani wao ndo wananipoteza kabisa. Sasa kuna muda naiwaza sana, nawaza sana, ninakuwa na mawazo mengi sana. Kwa nini wazee walitengeneza hizi mila wakashindwa kusimamia? Sasa leo zinanichanganya mimi.
Ndio.
Brother, ni wewe ndio sitaki kukutana na wewe na kukwambia hili swala.
Ndio.
Kwa nakwambia kama kuna wazo lolote kuweza kunisaidia, basi nisaidie.
Kitu kubwa ni kupunguza mawazo, sababu ukizidisha mawazo na mawazo ya mambo haya mawili. La kwanza, unaweza kutembea barabarani ukajiona wewe mwenyewe uko wapi, uko pembeni ya barabara, kumbe uko katikati ya barabara, ukagongwa na gari. Cha pili, ukizidisha sana mawazo, huna ugonjwa wa presha, lakini unaweza kushikwa na presha. Je, hapo hujajisababisha matatizo?
Kwanza nishukuru kwa ushauri wako kwamba naona kama unanionyesha kanjia ka kupita hivi.
Kwamba mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho, niamue kumpa mdogo wangu au nisimpe, lakini sio nia kwa nia ya kumdhulumu.
Ndio.
Ah, kuhusu wale mabibi achana nao kabisa. Mimi nahisi mwenye nafuu kidogo pale ni yule mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti kidogo alikuwa ananyoka nyoka, lakini wale mabibi wote waliona mimi ni mkandamizaji. Mimi nataka kumdhulumu Kipii. Na mdhulumu vipi Kipii? Wakati Kipii mimi ni mzigo wangu. Hata Kipii gari gari vipi? Tatizo lake ni langu. Na hata hivyo naona kabisa kwamba hii hali ya Kipii alikuwa nayo sio yake.
Sawa sawa. Ndio.
Ni kale kama sikuwa na kazi kale.
Aha.
Ambako akataka kufanya kazi nyingine zaidi ya kuwinda.
Ndio.
Kale kawindaji windaji kapongo kale.
Ndio.
Kale ndiko kanako mchanganya Kipii. Kipii hana akili, nimekuwa naye mimi.
Sawa sawa.
Nimemtoa kwa aliko mpaka pale alipofikia. Leo uniambie Kipii kapata akili hizo za kutaka kugawa mali. Ni kale akasikuwa na kazi kana tamaa tamaa zake. Sasa Bazarama, mimi ngoja niwahi kule maana kajua hapa.
Ndio.
Kameshatokeza hapa. Niwahi kwenda kumwagilia mwagilia pale, nahisi kama tutakutana baadaye.
Sawa. Je, unaonaje, japo ndio mara kwanza kama ulivyodai na mimi mwenyewe kuonana na wewe, unaonaje nipenda kumsikiliza na nitakapofika pale nijifanye kama vile huja zungumzia kitu chochote kile, nitumie kwamba nimesikia Mzee Kakobe kuna tatizo moja mbili tatu, itakuwa ni vibaya?
Ah, sio vibaya. Ni vizuri tu.
Sawa sawa.
Ni vizuri tena itakuwa pia umesaidia kwa kiasi kimoja kwa namna moja au nyingine. Kwa mimi natafuta ufumbuzi juu ya kugawa mirathi kihalali. Natakiwa nigawe na mdogo wangu kihalali kupitia hizi mila zao. Wewe ngoja mimi niende. Tuongee vizuri nadhani tukutane.
Sasa haina neno. Na mimi pia nilikuwa nataka kuaga.
Hamna shida. Karibu sana bwana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Kipii anataka mali yake, amini haki yake. Kikobe hataki kusikia mali zimuhusu Kipii ni za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Tumlaumu nani? Alaumiwe nani?
Mke wangu, hata uwe umeboeka kiasi gani, haiwezekani kutupita sisi kama visiki. Ina maana hujatuona.
Naomba nisamee mume wangu, kwani hata nimewaona basi. Kaka amenichanganya sana, ameniambia sihusiki kwenye mirathi ya marehemu baba yangu.
Uhusiki? Pole sana mke wangu, hili nililijua, na pia nakuomba usikate tamaa katika hili, na nikusaidie kitu. Mi ningependa ukaenda kwa Bibi Zumu ukamwelezea mwanzo mpaka mwisho. Yule ni mtu mzima, huenda kuna jambo lolote la faida akakupa likakusaidia wewe na mimi. Unaonaje kwenye hili?
Kutokana na hali ilivyo, sipaswi kuchelewa. Nyie nendeni na mimi niende, tutakuja kuulizana tukirudi.
Kipii anataka mali yake, amini haki yake. Kikobe hataki kusikia mali zimuhusu Kipii ni za baba yake. Ona dada na kaka hawaelewani, kisa mali za urithi wamepoteza imani. Tumlaumu